Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa shirikisho hilo ndugu Hamed Saleh Muhina amesema mswada huo uliosainiwa na rais upo kisheria kwa mujibu wa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa mujibu wa maelezo ya ilani ya uchaguzi wa CCM. Amewataka vijana wa taaluma wa elimu ya juu nchini kuwa wapembuzi katika masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii na kutofuata mkumbo wa hoja zisizo na ukweli.
Sisi Shirikisho la Vyuo vya Elimu ya Juu CCM tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya kitendo kile, kwani kinasadifu uongozi wake uliotukuka kwa jamii ya Wazanzibari na Watanzania. Na kama wasomi tuna kila namna ya kujivunia kwamba licha na maneno mengi yaliyokuwa anasemwa na watu wengi na mashindikizo mengi, lakini bado Rais wa Zanzibar alisimama kama rais wa watu na akatekeleza masharti ya katiba ya Zanzibar.
Naye kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo ndugu Daniel Nzenda amezungumzia matokeo ya ziara yao walioifanya katika mikoa ya kanda kaskazini na kufanikiwa kufungua matawi ya shirikisho hilo na kubaini changamoto za upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi waliopo mbali na mkoa wa Dar es Salaam.
Bado kuna changamoto kubwa ndani mikoani humo, wanafunzi wengi bado wana sifa za kupata mikopo, lakini changamoto iliyopo kwamba wako mbali na bodi ya mikopo, lakini utekelezaji wa yale ambayo Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba bodi ya mikopo sasa, watumishi tunawaomba na tunatoa rai kwenu muweze kufanya kazi, muendane na kasi ya serikali ya sasa.
Katibu wa hamasa wa shirikisho hilo taifa ndugu Mganwa Nzota amesema wamekusudia kuzindua programu ya uhamasishaji vijana kujitolea katika shughuli za ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Tulianza kwanza kwa kufanya majaribio katika moja kati ya wilaya zetu hapa Tanzania. Tulitumia vijana wetu wa shirikisho, vijana 40 ambao wahitimu kutoka kwenye vyuo mbalimbali hapa mjini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Mkuranga aliweza kuratibu zoezi hili kwa kuwapa maradhi vijana hawa, na kwa mafanikio ya hali ya juu kabisa vijana hawa waliweza kufyatua matofali zaidi ya 45,000.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah wa ZBC.